Hapa tuko tena tuna record video ingine mpya, topic ingine mpya, na bado tuko hapa ku have a real talk. Niko na boy wangu hapa.
Always Joka kama kawa, tukiwa hapa na msee mgeni, representative mgeni. Kwa majina
I go by the name Patel Quavo.
Patel atakuwa na sisi kwa YouTube channel yetu.
So leo tunapokoma kuhusu mjei, tunapokoma kuhusu hustle, mjei ni hustle.
Hustle pale mtaani.
Tunapokoma, unajua tunaongeanga about real issues affecting the society kaka. So cheki, hebu Patel tuchu kama mjei, unaelewa nini kama mjei kwanza?
Mjei mi naelewa kama hustle, ni hustle venye tu mtu anaweza enda hustle kutafuta dau ya kujimudu. Hivyo tu.
Hebu tusikie Jojo, unatambua nini kama mjei?
Mi mjei ni tambua kaa hustle buda. Unaona? So pale hivyo ni hustle mtaani ndio upate stuff ya kukula usiku, unaona?
Aha.
Usidedi hivyo tena njaa.
Cheka sasa, cheka nini?
Haya.
Cheki afu cheki Joka. Mjei nasikianga ni hard hawa ya kwa tricky manze.
Wasi usema ni hard lakini walai ni hard.
Aha.
Ni hard.
Aha.
Lakini sasa mi ningechapia wasi usiseme ni hard na pale hivyo mtaani nahangaika.
Hangaika.
Ni ujitume buda. Mi nilichapa mjei nikiwa na miaka 16.
Ujitume hapa.
Na nilifau tukijengeanga shosh, unaona?
Nilifaulu.
Na ikafaulu.
Lakini acha nikuchapie kitu moja. Mimi sijaichapa mjei.
Hujaiguza mjei?
Sijaiguza mjei.
Buda.
Siku moja tu hivi katakuumania uende pia ufike mjei uone venye
Aha.
Walai ka hujaiguza mjei,
life inakuanga.
By the nasikia kwa story moja tricky mazee, nasikia kokoto mara koroga hapa.
Huyu msee ka hajaiguza mjei, yeye ni cool kid bwana.
Hiyo ni cool kid. Achana, unajua inafaa muache ma cool kid wakuwa ma cool kid.
Aha.
Ama na ma rich kid wakuwa ma rich kid. Inafaa tu hivyo.
Topic ilikuwa mjei, ilikuwa Jeni.
Haya.
Sasa unapotea utambuaje story na mjei? Nasikia inakuwa tricky manze, kama kokoto mara nasikia story na koroga. Unatambuaje hizi story zinakuanga real ati mjei inakuwa ngumu ama?
Mjei manzi hapo mjei inakuwa ngumu. Unaweza enda upewe wheelbarrow 16 uanze kukoroga.
Ni ngumu man.
Aha.
Unataka kuniambia kufika jioni utakuwa si utakuwa umeoverwork?
Hautakuwa unasimama, hiyo mgongo itakuwa inauma.
Niko na best yangu fulani aliniambia kuhusu acha 16, aliniambia 90. Hebu tuchapie jo, hii story imekuwa tricky. Unajua nasikianga it's a hand to mouth. As in, kuna wasi wengi wenye wafanya mjei lazima
Hatuwezi focus tena, lazima.
endelee. Afu hapo hivyo mtaani hizi issues wapi na the boy child anawaka anapiga hiyo hustle hiyo mnasema ni tricky. Nasikia ngo nalipongwa. Kuna time best yangu alikuwa ananiambia ati alienda Mboka, aliendanga Mboka, kuna gorofa alikuwa anajenga. Alikuwa alipwa ki weekend. So mzee alikuwa analipwa Saturday. So analipwa anchwani.
Hiyo ni uradi.
Akilipwa anchwani, siusikie.
Wanchwani buda kama unafanya.
Siusikie. Akilipwa anchwani, mwisho wa wiki ikifika Saturday, sio ni 1500.
Kwa
Ay, wanchwani bana, hapana bana.
Wanchwani bana. Kwani unabeba mawe moja per day ama?
Siusikie nikwambie, siusikie nikwambie.
We buda.
Ama unabeba
So mzee, siusikie kwanza niwaambie, acheni mioto. Si mimi ndo nawapigia story ama?
Ah, sema sema basi.
Yeah. So mzee vile alikuwa apewa hiyo dau. Ilikuwa hizo ni za before. Si unasikia ni msakulo ananiambia ni mzee, unacheki?
lakini hapo hivyo walai umetusoma.
Lakini basi hiyo ni miaka ile ya
Wanchwani msee.
Si ndio ni hiyo miaka ama?
kitambo basi.
Sisi
Sasa siku
Yes.
hapa tuongelelei miaka ya kitambo.
hizi, unaona siku hizi, hebu acha kwanza nimchapie.
Si ndio nakuchapia wewe mjengo venye mimi najua mjengo ama.
Hebu acha nimwambie. Sikiza.
Sawa, tumekuelewa. Sawa cool kid, tumekubali.
Unaona siku hizi, unaona cool kid.
Si ndio sasa, eh?
Cool kid siku hizi motara ni hivi, unaona? Pale hivyo ukiingia sawa, unaona ukiingia mtaani pale hivyo, inakuanga ukichapa mjei, unakula punch.
Mimi sijakwambia uniambie mtara, sawa? Mimi nakuchapia reality yenye niliambiwa ama. Nakula pani.